Ukiwa na Bwana, tunasema Mungu akiwa upande wako hakuna aliye juu yako. Wewe jitahidi kuwa na Bwana. Sasa ndo tunakuja kwenye pointi muhimu sana. Lazima ufanye tofauti ili kupata matokeo tofauti. Lazima ufanye tofauti kumfanya Bwana aendelee kuwepo. Kwa sababu wanaomuita ni wengi, wengine wamefunga siku 7, wengine wana miezi 3. Wewe kwa ulala tu. Ukiambiwa njoo kwenye maombi, vidonda vya tumbo. Utakuwa na Bwana kwa mdogo. Yaani Bwana kwa mbali. Bwana asifiwe. Yaani una Bwana kwa mbali kivile. Sasa wewe lazima urogwe. Sasa hapa lazima uanze kufanya tofauti na wengine. Umtafute Bwana tofauti na wengine. Umwite Bwana, yaani uanze kufanya vitu ambavyo vitakufanya upate matokeo tofauti. Huwa niko na wapendwa hapa kina Neema hapa. Wanalala, hawa wapendwa wanalala. Huwa najaribu kuwafikiria hivi hawa watu wanajua wanakokwenda. Wakati mwingine tu naamua kuwa mpole kwa sababu unaweza kuwa mkali mpaka watu wanakukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alisema basi laleni, laleni sasa. Walikuja kuamshwa mienge. Ndio nini? Hujui vita ulivyo navyo, na hata tunapokuhamasisha angalau ukae katika moto, hueleweki kwa sababu hujui. Unapotembea uko wewe na wapagani hapo. Hapo kuna jeshi sio dogo. Kwa sababu wengine walienda kwa waganga wakapewa mapepo ya kuwasaidia kibiashara. Umeweka biashara yako hapa, lakini jirani yako pengine mnaweka kwa masinia ya migusano. Mwenzio hapa kuna jeshi linalomletea wateja. Na wewe hapa una nini sasa wakati una Bwana kwa mbali? Hiyo ndiyo shida. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu, kwa nini hatuoni mabadiliko makubwa? Kwa sababu kuna ujinga mwingi. Wale wa gizani wana bidii sana, na Mungu wao ni wa gharama. Na kulingana na gharama wanazotoa ndivyo wanavyopandishwa cheo. Sio kama unanielewa vizuri. Hiyo kama unataka uwe na nguvu ya tofauti na wengine, lazima ufanye tofauti na wengine. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe.
Umefika? Haya, soma. Ninyi wananchi nyinyi, soma kwa sauti kubwa.
Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, akaomba kwa bidii.
Hivi ni kweli tuna tabia moja na huyo bwana au sisi tuna tabia zetu zingine? Swali linakuja hapo, kwa nini?